Hiki ni kijiji cha Katwe, halmashauri ya Buchosa mkoani Mwanza. Wanakijiji walijawa na shauku baada ya kuona ugeni kutoka idhaa ya Kiswahili DW. Wengi wanasema wamekuwa wakisikiza kwa zaidi ya miongo mitatu sasa.
Nimeanza kuisikiliza hii redio tangia mwaka 1989. Nampenda sana mtangazaji Umulkheri, kipenzi changu mkuu, azipate salamu nyingi Isaac Gamba.
Nimeendelea kusikiliza Deutsche Welle kwa sababu kwanza ni redio ambayo inanipa habari, inaniburudisha sana. Nimekuwa nikivutiwa sana na watangazaji, hasa hasa yule mama yule anaitwa Umheri. Huwa sijui yule mama si ni raia wa wapi, kwa kweli huwa natamani sana hata kumuona. Wengine akina Sudi Mnette, tuna Saumu Mwasimba na akina Isaac Gamba.
Hata hivyo, wakaahidi kudumisha furaha yao pale watakaposikia habari zinazohusu maisha yao zikitangazwa moja kwa moja hapa DW.
Yaani mimi na furaha kubwa sana kututembelea nyinyi, yaani kwetu ni kijijini, nina furaha kweli. Yaani naomba mtutangaze masuala yetu ya huku kijijini, tuyasikie, mtusikie na sisi.
Tunasikia tu kupitia redio, wako katika nchi za DRC kule Kongo, Burundi huko kwenye machafuko, lakini leo wametufikia kijijini, yani ni kijijini mno. Kwa kweli Deutsche Welle tunaomba waendelee kuwa na huu moyo wa kukumbuka pia na watu ambao tunaishi maeneo kama haya.
Mzee Lukangaka Lucas mwenye umri wa miaka 85 anaishi kijiji cha Nyamkolichiwa huko Kome. Yeye ombi lake kubwa kwa DW ni kupata redio, kwani amekuwa akisikiza kwa zaidi ya miaka 60.
Tangu mwaka 57 nilikuwa naisikia, lakini sasa sina redio. Naomba